Vita inayoendelea kati ya Wayahudi na Wafilisti ni vita ambayo ni ngumu sana kuielezea, na ndio maana mpaka mwisho wa siku tutabaki pale pale kwamba baba wa vita, mwamba wa vita Vladimir Putin, ambaye yeye mpaka sasa hivi ndo anaeleweka kwamba huyu mwamba kweli ni mwamba wa vita, kwa sababu hapigi watu, haonei watu wengine ambao hawastahili kupigana. Yeye anaenda kupigana na jeshi, na anachokifanya huyu Putin anaenda kuharibu miundombinu ya kijeshi, yani sehemu zile ambapo kuna kambi za jeshi, tofauti na hawa Wazayuni. Wazayuni wanapiga watu ambao hawahusiki kabisa. Wanaacha kupigana na jeshi, waenda kupiga watu ambao hawana kosa lolote. Na sasa hivi kinachoendelea ni kwamba hawa Wazayuni sasa, hao kama uelewi ninaposema Wazayuni namaanisha hawa Wayahudi ambao ndo anasema kwamba ndo taifa teule la Mungu, na hawa taifa teule la Mungu lakini ndio wanaosherekea sherehe za ushoga duniani inafanyikia hapo Tel Aviv. Ni maajabu sana kusikia Mkristo ataki swala la mashoga, lakini hawa wanaosema ni taifa teule la Mungu wanasherekea mashoga, sikukuu za mashoga, yani mwanaume kwa mwanaume kuolewa au kuoana ni freshi. Sijajua ni wanaenda kufanya nini sasa, kwamba anaenda kutengeneza kuzaliana, hata sielewi. Yani mwanamke na mwanamke aenda kuoana, upumbavu kabisa na ni ufinyu wa akili. Sasa hawa jamaa wao kazi yao kubwa ni kwamba wanapigana na Wafilisti, lakini kupigana na Wafilisti jinsi wanavyopigana nao ni mifumo ambayo ni ya kijinga, ni ya kipumbavu, haieleweki. Na ndio maana hata Umoja wa Mataifa wakati mwingine wanajifanya kusimama na kutetea haki za wanadamu ambao wapo huko Gaza, lakini mwisho wa siku hawana nguvu, kwa sababu taifa ambalo lina nguvu au mataifa ambayo yana nguvu ndio hayo mataifa ambayo yako nyuma ya huyo Myahudi. Na maanisha kuna Marekani, lakini pia kuna Mwingereza, bila kusahau Mfaransa na pamoja na Mtaliano. Wote hawa wapo huku nyuma. Usisahau Mjerumani kidogo anajileta sasa hivi, naye anaungana na Israel, lakini ukweli ni kwamba hii vita jinsi inavyoendelea ni ya kipumbavu, mimi naweza nikasema hivyo. Na mbaya zaidi ni kwamba wanaopigana hawachukiani, yani wanaopigana kwenye vita hiyo hawachukiani, hawajuani, yani hawajawahi kugombana kwa chochote, wanapigana na lakini wanauana. Wanaochukiana wamekaa nyumbani kwao huko na familia zao, yani viongozi wanawatuma tu, wao wanatii amri, bosi kasema hivi, mkuu kasema hivi. Sasa wanachotekeleza ni kwamba wanaenda kuua watu ambao hawana hatia, na sasa hivi mpaka ameanza kuomba msamaha kwa kitendo ambacho amekifanya, kwenda kufanya mauaji kwenye vita ambayo haikustahili kabisa, baada ya kufanya mashambulizi ya kijeshi katika maeneo ambayo ni wakazi kutokea Gaza, yani Wafilisti waliokimbia maeneo ya huko kwenye vita, katika eneo ambalo kidogo anaona kama hili eneo linafaa, yani mjini Rafah ambako ndo kidogo kunaonekana kuko salama kwa ajili ya vita. Sasa wakazi ambao wamekimbilia hapo, alafu sasa IDF wameanza kufanya mashambulizi katika hilo eneo. Hebu jiulize ni nini kinachoendelea? Yani watu ambao hawapigani nguvu yoyote ya kwanza kushambulia na nyinyi, alafu mnaanza kushambulia hilo eneo na nyinyi, yani nyinyi wanajeshi mnda kupiga hilo eneo, kitu ambacho si sawa. Kama ni jeshi mmejipanga vizuri, basi piganeni wanajeshi kwa wanajeshi. Na ndio maana vita ya zamani ilikuwa nzuri sana tofauti na vita za sasa hivi. Vita za zamani ilikuwa mnatenga kabisa eneo, mnaenda kukutana huko, yani ni nyinyi wanajeshi mnaenda kupigana huko. Vita kimshinda mtu anakimbia, anakimbilia nyumbani. Watoto, wazee wasiojiweza wale wanakaa nyumbani bila chochote. Lakini sasa hivi vita hospitali ndo zinashambuliwa, ukiangalia shule ndo zinashambuliwa, miundombinu ndo inashambuliwa, kitu ambacho imekuwa kama ni unyama. Sasa hivi bora ukae na mbwa kuliko kukaa na mwanadamu mwenzio, na hii ndo inaonekana kabisa kwa jinsi kinachoendelea Gaza. Nikukumbushe kwamba zamani kidogo, hapo nyuma kidogo, sio zamani sana, kuna mwanasoka fulani hivi alionekana akimpiga paka, lakini mashirika mengi sana alikuja duniani yale yanayotetea haki za wanadamu walimshtaki huyo jamaa kwa sababu tu kampiga paka. Watu ambao walikuwa wanafanya nayo biashara, makampuni mengi yaliondoa udhamini kwa huyo jamaa, kisa tu kampiga paka. Lakini kinachoendelea Gaza, Wafilisti wanauawa bila sababu za msingi, lakini Umoja wa Mataifa umekaa kimya, haki za binadamu zimekaa kimya. Ndio maana nikasema bora ukae na mbwa sasa hivi kuliko mwanadamu. Yaani utu umekuwa hauna kitu tena kuliko ni wanyama, na hiki kinachoonekana huko kwa Wafilisti ni uonevu wa hali ya juu sana. Na mwisho wa siku sasa, na ndio maana nikasema yule mwamba wa vita, mbabe wa vita duniani, anayeogopwa, aliyetishiwa vikwazo vingi sana, lakini hakuna hata kimoja ambacho kimepenya, zaidi uchumi wake unakuwa Vladimir Putin. Baada ya kuona hili tukio linaloendelea katika upande wa Gaza, akaenda kuwashtaki hawa jamaa wa Marekani kwamba mnachokifanya hakistahili, na kuwashtaki hawa wa Israeli. Mwisho wa siku sasa akisema aamue na yeye vita, hawa jamaa wote anaweza kuwachakaza wote, kwa sababu jamaa ana uwezo wa kutengeneza vifaa vya kivita, ana jeshi lililo imara, yani ana uwezo mkubwa sana. Lakini sio peke yake tu, kuna Mchina ambaye wapo karibu sana sasa hivi, wanaiva. Yani mwisho wa siku Marekani ana haha, na ndio maana Anahangaika afanye nini, haelewi afanye nini. Kikubwa tu ni kwamba ameshakutana na vizingiti vizito, na mwisho wa siku hawa Waisraeli sasa wakaona sasa tufanyeje, inabidi tuombe msamaha kwa hiki tulichokifanya. Msamaha ambao anauomba ni kuwatoa vya wale watu, ya kutoa jeshi ambalo lishaingia katika ukanda, alafu kuwarudisha huko eneo la ambalo hasio salama au sio la kivita tena, ili kuachana na haya ambayo ameyafanya. Na haya yote anayoyafanya ni Netanyahu, lakini bila kumsahau ambaye yuko nyuma yake huyu jamaa Biden, yani Marekani pamoja na Mwingereza. Hawa wote wanahangaika. Unaweza kujiuliza kwamba anahangaika sana kitu gani au kitu gani ambacho anakitaka kutoka huko ukanda wa Gaza. Gaza imebarikiwa sana jamani. Katika mataifa ambayo yamebarikiwa au katika maeneo ambayo yamebarikiwa kwenye Mashariki ya Kati, basi usipoitaja Gaza utakuwa umeisahau na unaikosea. Na ndio maana Muisraeli anapigania sana achukue huo ukanda wa Gaza. Yuko tayari West Bank aiache, lakini Gaza aichukue. Na wazee wa Gaza hawataki kabisa, kwa sababu mafuta yaliyojaa hapo ni kisima kimejaa mafuta. Na ndio maana hiyo neema sasa Marekani anaitolea macho kiasi kwamba kimwachia huyu Muisraeli, yani Myahudi, akilichukua hilo eneo ni rahisi sana kwake yeye kupata mafuta na kusafirisha. Na nikukumbushe kwamba ukizungumzia masuala ya swala la mafuta duniani, basi ndo miundombinu yote iko hapo. Magari mengi yanatumia mafuta, yani petroli au dizeli, kwa sababu tu ya usafiri. Kwa mwisho wa siku, ili mambo yakae sawa ni kwamba basi ili magari yaweze kutoka lazima kuwe na petroli au dizeli inayopatikana kwa wingi. Kwa kifupi niseme mafuta yanayopatikana kwa wingi. Na ndio maana kipindi fulani mafuta yalipopanda bei, ikawa shughuli, ni kwa sababu imekamata sehemu zote muhimu. Kusafirisha mizigo lazima mtumie mafuta. Yani hata abiria wenyewe wanataka kwenda sehemu fulani, yani si niseme nini, njia zote za uchukuzi zinatawaliwa na mafuta. Na ndio maana Marekani yuko tayari kufanya lolote ili tuapate anachokitaka. Nikukumbushe kwamba Libya, Muammar Gaddafi aliuawa kwa sababu tu ya utajiri aliokuwa nao, na sasa hivi watu wa Libya wanamlilia, wanatamani kwamba afufuke, waombe msamaha alafu aendelee kuiongoza hiyo taifa la Libya, lakini wameshachelewa. Ndo kilichowapata. Jamaa kaingia hapo akachukua mafuta na gold ambazo zilikuwepo hapo akasepa nazo. Sasa hivi Libya imekuwa tu kama vile ni sehemu fulani hivi ambayo haina maana, lakini wangeelewa mwongozo na maono ya yule jamaa wangekuwa hawana chochote. Na ndo hiki sasa wameshamaliza hapo Libya, wanaenda Gaza wakachukue na mali asili au mafuta yaliyoko hapo na gesi waichimbe. Na mbaya zaidi hawawezi kinachoendelea kwamba ukanda huo hawa jamaa wa Marekani hata Waisraeli wanakaa mbali huko baharini, katika bahari ya Mediterania, waweze kuanza kuchimba mafuta yanayopatikana huo ukanda. Mwisho wa siku sasa wazee wa Gaza wanadungua wakiwa mbali huko huko, ni mwendo wa vita mura, wanawachapa taratibu, na mwisho wa siku sasa hawa jamaa wameshashindwa. Na nikukumbushe kwamba mwanzoni hapo alisema kwamba hii vita itachukua muda mfupi sana, lakini sasa hivi ni zaidi ya siku 90, na maanisha mpaka sasa hivi ni siku 100 zishakamilika tokea hii vita ianze, na wazee wa Gaza wamekaza kama vile hawasikii kinachoendelea. Hebu tuambie kwenye comment hapo nini kifanyike ili hawa wazayuni watulie, yani waachane kabisa na wazee wa Gaza kwa sababu ni uonevu uliokithiri. Tuambie kwenye comment. Asante, bye bye.